Unaposikia wasanii wa hip hop wa Marekani wakirap kwa mtindo ule wa kuimba kwa kupanga maneno kwa namna tunavyosikia, ujue kwamba zile ni pesa zinazoingia. Mziki huu wa hip hop pekee una thamani ya dola bilioni 13 za Kimarekani, ukizingatia mchango wake katika uchumi wa Marekani. Ongezeko la fedha hizi hutokana na umaarufu wa mtu na pia zimewafanya wasanii wengi wa mziki huu kuwa mabilionea. Kama unavyofikiria sasa, tunaenda kuongelea mojawapo ya watu maarufu katika mziki wa hip hop, Sean Diddy Combs. Wengi tumfahamu kama P Diddy au Puff Daddy kutokana na umaarufu wake katika mziki wa hip hop. Alijulikana mnamo miaka ya 90 kutoka Harlem, New York, ambapo alianza kazi yake kama mkurugenzi wa vipaji katika studio ya Up Down Records. Baadaye alianzisha lebo yake ya muziki ya Bad Boy Records. Bad Boy Records ni lebo ya kwanza aliyoanzisha, ambapo aliwasaini wasanii maarufu kama Notorious B.I.G. ambaye alikuwa rapa maarufu kipindi hicho. Notorious B.I.G. alitoa albamu yake ya kwanza Ready to Die mwaka 1994. P Diddy alitoa albamu yake maarufu No Way Out mwaka 1997 ambayo ilimsaidia kupata umaarufu mkubwa zaidi duniani. Nyimbo mbili zilizokuwa kwenye albamu ya No Way Out ya Diddy, Can Nobody Hold Me Down na Be Missing You, zilifanya vizuri sana. Zilitawala kwa wiki nyingi kama nyimbo za kwanza kwenye Billboard Hot 100. I'll Be Missing You ilikuwa ni heshima kwa Diddy na ilipata umaarufu mkubwa duniani. Baada ya hapo, P Diddy alifanya kazi na wasanii wengi aliowasaini katika lebo yake. Alianzisha biashara ya mavazi ya St. John pamoja na miradi mingine ya biashara ambayo ilimfanya kuwa bilionea. Hadi mwaka 2024, Bwana Combs anamiliki utajiri wa milioni 600 za dola za Kimarekani, yaani zaidi ya trilioni 2 za Kitanzania. Ingawa ana utajiri mkubwa kiasi hicho, leo hii yuko kwenye changamoto za kisheria na za kifedha. Hebu tuyazungumzie. Wajua ni mizigo mingapi kutoka Kariakoo kila dakika moja? Simu za mkononi, nguo, viatu, vipodozi, vyakula, vifaa vya nyumbani, electronics, vipuri vya magari na pikipiki na mengine mengi. Yote hayo hutoka Kariakoo kwenda mikoani kwa mabasi na nje ya nchi kwa ndege. Dakika moja tu inatosha kufunga mzigo, kufanya booking na kuanza safari ya bidhaa zako. Upo mbali na Kariakoo Baza, unahitaji bidhaa kutoka Kariakoo Supermarket Dar es Salaam. Usijali, ukiwa pamoja na kampuni ya Kariakoo Shoppers unaweza kuagiza bidhaa ukaletewa popote ulipo ndani ya siku 3 tu. Popote ulipo ndani ya Tanzania, Marekani, Canada, Uingereza na kwingineko. Tunakusaidia kufanya shopping, kupakia na kusafisha bidhaa zako mikoani na nje ya nchi kwa gharama nafuu na kwa uaminifu mkubwa sana. Tunatuma kwa njia salama na za kuaminika kama DHL, FedEx, Aramex pamoja na EMS. Kwa watu wa Afrika Mashariki, tunatuma kwa njia ya basi pia na njia ya posta ya EMS. Agiza chochote upendacho kwa bei rafiki. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Nyamwezi, karibu na Shimoni. Furahia huduma zetu masaa 24. Uoga wako, umaskini wako, uaminifu wetu ndio silaha yetu. Tunakuletea bidhaa zako kwa uhakika. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu kwenda namba 0745 098 334. Kariakoo ni moyo wa biashara, na sisi Kariakoo Shoppers ndio mishipa ya kusukuma bidhaa mbalimbali. Karibuni Kariakoo Shoppers, tunakuletea Kariakoo hadi ulipo. Mambo yanayomtokea Diddy huenda yakawa miongoni mwa matukio makubwa zaidi katika historia ya hip hop katika miaka ya hivi karibuni. Mnamo tarehe 6 Septemba mwaka 2023, Diddy alitangaza rasmi kuwa anataka kuwapa wasanii wote waliowahi kuwa chini ya Bad Boy Records haki zote za mapato yatokanayo na kazi zao za muziki. Ni pesa zote zinazotokana na nyimbo walizoandika na kuimba chini ya lebo hiyo. Lebo ni jukwaa linalowaunganisha wasanii ambapo husimamiwa na mtu mmoja au kampuni inayoshughulika na utayarishaji wa muziki kama vile WCB, Konde Gang Music Worldwide, Kings Music, Next Level Music na Bad Nation ya Mario. Lebo huwafadhili wasanii kwa kugharamia mahitaji yao yote ya muziki, kufuatilia maslahi yao na hatimaye kugawana mapato yatokanayo na kazi zao. Wakati Diddy alitangaza kuwa atawapa wasanii hao mapato yatokanayo na kazi zao, watu wengi walishangazwa sana. Hii ni kwa sababu Diddy hajulikani kama mtu anayetoa pesa kirahisi kwa mtu yeyote yule. Siku chache tu baada ya tangazo hilo, mwanamke aitwaye Aubrey Day ambaye alikuwa mmoja wa wanachama wa kundi la muziki la Danity Kane lililoanzishwa na Diddy mwenyewe, alizungumza katika kipindi chake cha The Real Reality akionya wasanii wote waliowahi kuwa chini ya Bad Boy Records wasiangukie katika mtego huo wa Diddy. Aliwaambia kwamba wanapaswa kuwa makini na kuangalia mambo kwa upana. Akasema Diddy ametenda mabaya mengi na sasa anajaribu kuwahonga rushwa ili asije akapatikana na mtu yeyote atakayefungua mdomo wake kufichua maovu yake yote aliyoyafanya. Madam Aubrey Day alitangaza maneno ambayo watu wengi hawakuyapa uzito kwa wakati huo na wengi hawakuelewa alichomaanisha. Hata hivyo, leo hii maneno hayo yanaonekana kuwa na maana kubwa zaidi na watu wameanza kuyaona kwa mtazamo tofauti. Alisema Diddy anafanya kila liwezekanalo ili kujaribu kunyamazisha watu wote waliowahi kufanya kazi naye. Hivi karibuni mtajua kwa nini anataka kuwapa watu pesa bila kuambia sababu yake. Kilichopo, anataka watu wahisi kama wanadaiwa naye ili kusiwe na yeyote mwenye mamlaka juu yake atakayekuwa na uwezo wa kusema ukweli kuhusu yeye. Karibuni kutakuwa na mambo yatakayojiri na mtakumbuka haya niliyowaambia. Wakati huo watu hawakuelewa vizuri kile alichokuwa akisema, lakini sasa wamegundua kuwa alionyesha jambo kubwa lililokuwa likiendelea nyuma ya pazia. Baada ya wiki mbili, Cassandra Elizabeth Ventura maarufu kama Cassie, ambaye alikuwa mrembo na mke wa zamani wa Diddy, alifungua kesi mahakamani akisema kuwa ameishi kwa miaka 15 kwenye mtego wa Diddy, ambapo alikuwa akiishi naye katika nyumba akiteswa kisaikolojia na kimwili. Baada ya kesi kutoa taarifa hiyo, watu wengi ambao Diddy aliwatesa sana, hasa kwa unyanyasaji wa kijinsia, walijitokeza kutangaza mambo ambayo hawakuwahi kusema kabla. Baadhi yao walidai kuwa alijihusisha na biashara haramu za kuuza miili ya watu kwa ajili ya ngono. Watu hawa waliodai kuteswa na Diddy aliwatisha, akawafanya wanawake wengi kuogopa na kuwashinikiza kutimiza matakwa yake ya kijinsia, huku akihakikisha wanalinda jina lake na kumsaidia kuficha hizo tabia zake chafu. Wanadai kuwa alitumia mbinu za udanganyifu na kuanzisha biashara haramu ambazo zilisababisha uhalifu, ikiwemo unyanyasaji, biashara ya ngono, kulazimisha wanawake kufanya kazi naye, kuwabaka na hata kuwateka nyara. Hii ilifanya mambo kuwa magumu zaidi kwa upande wa Diddy, kwani walidai kuwa alifanya mambo ya kutisha kwa maslahi yake binafsi. Haya yote ilionyesha picha mbaya zaidi ya tabia yake na kusababisha kilele cha madai dhidi yake. Cassie, ambaye aliishi na Diddy kwa muda wa miaka 15, alisema kuwa wakati wa uhusiano wao alilazimishwa kushiriki katika shughuli za aibu zinazohusiana na ngono. Alidai kuwa Diddy alimwathiri kisaikolojia kwa kumpa madawa ya kulevya na pia kumshambulia kimwili kwa kumpiga, hali iliyomfanya kuwa katika mazingira magumu na hatarishi kwa muda mrefu sana. Cassie alidai kuwa Diddy alimfanyia yote haya huku akichukua picha na video za matendo hayo ya unyanyasaji, akimwekea shinikizo la kumdhalilisha kwa njia hiyo. Ndiyo, anashutumiwa kwa vitendo vyote hivi vya kutaka kuwamiliki wasanii wakubwa, yote yakilenga kuwadhibiti katika shughuli zao za sanaa. Diddy alikamatwa kwa kushutumiwa kuwa alijaribu kudhibiti na kumiliki wasanii wakubwa, akiwafanya wawe chini ya udhibiti wake ili kuwa na ushawishi wa moja kwa moja katika kazi zao za muziki. Lengo lake lilikuwa kudhibiti vigezo vya mafanikio yao na kuhakikisha kuwa yeye ndiye anayeongoza kwa maamuzi katika tasnia ya muziki.
Kwa wasanii na watu wengine maarufu, hilo lilijidhihirisha katika sherehe alizoziandaa nyumbani kwake na kualika wasanii na watu wengi maarufu. Lakini kiuhalisia sherehe hizi hazikuwa za kula na kunywa tu, bali pia zilihusisha matumizi ya dawa za kulevya kwa wingi. Na baada ya kutumia madawa ya kulevya, walilazimishwa kujihusisha na matendo yaliyotawaliwa na vitendo vya ngono visivyo vya kawaida. Kuna majina mengi ya wasanii hutajwa mara kwa mara kati ya waliohudhuria hafla hizi, ambapo shughuli hizi zilifanyika. Miongoni mwao ni Usher Raymond. Ili kuelewa hili, inahitaji kurejea miaka ya 1990. Katika miaka hiyo, aina za mziki wa hip hop na R&B zilikuwa zinapanda kwa kasi na kupata umaarufu mkubwa miongoni mwa watu, huku zikileta pia mapato makubwa sana. Wakati huo, Usher alikuwa na umri wa miaka 14, akiwa ni kijana mdogo mwenye kipaji ambacho kila mtu aliweza kushuhudia. Alikuwa hodari katika uimbaji na uchezaji, hasa ule wa kucheza kwa kuteleza, yani robot. Uwezo wake ulionekana waziwazi katika maonyesho ya muziki, shows, matamasha pamoja na video za nyimbo alizoshiriki, clip videos. Kijana huyu hangeweza kutoka bila ya kuonekana na Diddy. Wakati huo Diddy alijulikana kama Puff Daddy. Baadaye akabadilisha jina na kuitwa P Diddy na mengine mengi kadri miaka ilivyopita, akibadilisha majina mara kadhaa. Kipindi hicho Diddy alipomwona Usher hakuvutiwa tu na kipaji chake, bali pia alitaka mambo mengine kutoka kwake. Diddy alimchukua mtoto huyu akaamua kumsaidia katika safari yake ya muziki. Diddy alikuwa ameanzisha kile alichokiita Life Forever Come. Kwa upande wa Diddy, njia bora ya kuwasaidia wasanii wake ilikuwa ni kuwakaribisha waishi naye chini ya paa moja. Ndivyo ilivyomtokea Usher Raymond aliyelazimika kuhama kutoka kwao na kwenda kuishi New York kwa Diddy. Kama kijana wa miaka 14, Usher alidhani kuwa Diddy alikuwa tayari kumsaidia kuinua na kukuza kipaji chake cha muziki. Inasemekana kuwa Diddy alikuwa akimpa pesa nyingi kila siku, jambo lililomfurahisha mwanzoni. Hata hivyo, haikuchukua muda mrefu kabla ya Usher kugundua kuwa mambo yalikuwa yakielekea katika mwelekeo tofauti kabisa. Ghafla, Usher alianza kuona kuwa uhusiano wake na Diddy ulikuwa unabadilika kwa kiasi kikubwa. Badala ya kuendelea kuwa safari ya muziki na kukuza kipaji chake, mambo yalianza kuchukua mwelekeo wa kibinafsi zaidi kati yao wawili. Usher alieleza kuwa jambo lililoanza kumtia hofu zaidi ni jinsi Diddy alivyokuwa akisisitiza walale kitanda kimoja licha ya kuwa ni nyumba kubwa yenye vyumba vingi. Diddy alikuwa nyota mkubwa na bilionea mwenye jumba kubwa lenye zaidi ya vyumba vinne vya kulala lililojaa starehe za kila aina. Lakini kwa nini alitaka kulala chumba kimoja na kijana mdogo kama Usher? Swali hilo ndilo lilianza kumtia Usher wasiwasi, kwani kwa hali ya kawaida haikuwa na maana yoyote. Mbali na hayo, kumekuwepo na madai mengi kwamba Diddy alimpa Usher dawa za kulevya akiwa bado mdogo sana, akiwa na umri wa miaka 14. Wakati huo Puff Daddy au Diddy alikuwa akiandaa sherehe maarufu zilizojulikana kama White Parties, ambapo watu wengi mashuhuri, watu maarufu walikusanyika nyumbani kwake wakiwa wamevalia mavazi meupe. Wale wote waliowahi kuhudhuria sherehe hizi, hata kama ilikuwa mara moja tu, wameweza kujitokeza kwenye vyombo vya habari kujitetea kana kwamba kushiriki kwenye hizo sherehe ni dhambi, jambo linalojidhihirisha kuwa yaliyofanyika huko hayakuwa mambo mazuri hata kidogo. Wapo ambao wanajaribu kujitenga na mambo mabaya yaliyofanyika huko, wakikana kuwa walihusika kwa namna yoyote ile. Diddy alitajwa mara kadhaa kwa juhudi zake za kumiliki na kuwarubuni wasanii, hasa wale waliokuwa bado wachanga katika tasnia ya muziki. Wasanii kama Justin Bieber akiwa na umri wa miaka 15 alipoanza kazi yake ya muziki alisaini mkataba na Usher Raymond. Mnamkumbuka, ni mmoja wa wale waliodai kufanyiwa unyanyasaji na Diddy wakiwa bado wadogo.
Tatizo ni kwamba mara tu alipomaliza kusaini na Usher, Usher alimpasa Diddy yule kijana mdogo ili amsaidie kumfuatilia. Picha nyingi zinaonyesha huyu mtoto akiwa bado mdogo akiwa pamoja na Diddy nyumbani kwake. Ni katika nyumba iliyo kwenye eneo kubwa sana. Akiwa humo ndani akimuonyesha magari sport kama Ferrari, akimwambia kwamba akifikisha umri wa miaka 16 atampatia gari hilo na kwamba atampatia nyumba mara tu atakapotimiza umri wa miaka 18. Justin Bieber, kijana mdogo wa Kikanada, tayari alikuwa maarufu ulimwenguni kote. Wakati huo alipoambiwa hayo, alikuwa mtoto mwenye busara kichwani, akihisi kana kwamba dunia yote iko inakuja mikononi mwake na angeweza kuifanya chochote anachotaka. Diddy alikuwa akiwachukua wasanii wakiwa bado wadogo, wakiwa na umri wa miaka 10 na kuendelea. Kwanza alikuwa akiwaotesha ndoto kwa kuonesha nyumba nzuri, magari ya kifahari, kisha kuambia kuwa yuko tayari kuwasaidia na hata kuwapa pesa na magari, huku akiwahakikishia kwamba kufanya kazi naye ndio njia pekee ya kupata na kumiliki utajiri huo. Msanii alipokuwa tayari mikononi mwake, Diddy alikuwa anaanza kudhibiti kazi yake yote ya muziki na pia kumdhibiti yeye binafsi kwa kila hali. Msanii alipokuwa tayari mikononi mwa Diddy, kama akigoma kufanya kile alichotaka, Diddy alikuwa na uwezo wa kumwangamiza kabisa na muziki wake ukaanza kuporomoka. Msanii aliyekubali kusaidiwa na Diddy, Diddy alikuwa anamuunganisha na wasanii wengine maarufu pamoja na matajiri wanaowekeza pesa nyingi kwenye muziki. Hawa ndio aliowatumia kumwangamiza msanii yeyote aliyefanya kile ambacho hakupendezwa nacho. Kwenye redio za New York, hakuna msanii aliyeweza kupumua bila ya Diddy kumsikia. Alikuwa na uwezo wa kumfukuzisha mtangazaji au DJ yeyote kwenye redio ikiwa hakufanya kile alichotaka. Ni nini hasa kilichokuwa kikitokea kwenye sherehe za Diddy? Baadhi zilifanyika nyumbani kwake, huku zingine zikiandaliwa katika miji mikubwa kama Los Angeles na kwingineko. Ni sherehe ambazo Diddy alikuwa anaalika watu maarufu wengi kutoka Hollywood, wakiwemo waigizaji maarufu kama Jamie Foxx, Will Smith na wengine wengi kutoka kwenye tasnia ya filamu na burudani. Sherehe hizo ni sherehe ambazo zilikuwa zikimgharimu Diddy takriban milioni 1.5 za dola za Kimarekani kutokana na gharama za kualika na kuwaleta wageni maarufu, maandalizi ya kifahari na matumizi mengineyo. Wafamili kama Jay-Z, Pharrell Williams, Kanye West na wengine wengi walikuwa wakishiriki mara kadhaa katika sherehe hizo za Diddy, wakijumuika na watu wengine maarufu ili kujivinjari katika sherehe hizi za kifahari alizokuwa akizifanya. Katika sherehe hizo kulikuwa na kila kitu kilichohitajika ili watu waweze kufurahi: nyumba kubwa yenye vyumba vingi vya kulala, bwawa la kuogelea, pombe za kila aina, madawa ya kulevya ya kila aina, wasichana warembo. Kulikuwa hakuna msanii aliyewahi kusema kwa wazi kile kilichokuwa kinaendelea kwenye sherehe hizi, lakini kulikuwa na uvumi mwingi ambao ulieleza kuwa baada ya watu kunywa pombe na kutumia madawa ya kulevya, shughuli za ngono za wazi zilikuwa zikifanyika. Yaani kulikuwa na vitendo vya uasherati hadharani. Uvumi ulieleza kuwa sherehe hizo zilihusisha vitendo vya ngono kati ya wanaume kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, pia na vitendo vingine vyote vinavyohusiana na masuala ya ngono. Wasanii wengi ambao walishiriki katika sherehe hizi wamesema kuwa ingawa walikuwa wakienda, hawatakubaliana na wazo la mtoto wao kushiriki katika mambo kama hayo. Walionyesha waziwazi kuwa hawakuwa na hamu ya kuona watoto wao wakiingia white parties. Hakuna mtu aliyewahi kusema kwa undani kuhusu kile kilichotokea kwenye sherehe hizi, kwani wengi walikuwa wakinyamaza kuhusu mambo yaliyotokea na baadhi ya watu walikuwa wakiishi kwa hofu na athari ya kugunduliwa. Katika muziki wa hip hop, vitendo vya ngono kati ya wanaume wawili vimekuwa ni jambo ambalo linachukuliwa kama siri na halizungumziwi wazi wazi, na hiyo ndiyo sababu wengi walilifanya kuwa siri. Hata hivyo, Baadhi yao, hasa wale wa zamani, walijitokeza na kusema kuhusu masuala haya, ingawa ni nadra kwa watu wengi kuyazungumza waziwazi. Baadhi ya waandishi wa rap walitoa ushuhuda kuhusu sherehe za Diddy, wakisema kwamba baada ya kualikwa alijaribu kuwaomba wakiwa huko wafanye mapenzi, lakini walikataa. Hii ilikuwa ni jambo ambalo lilifichuka baadaye kama siri, ambalo limekuja kuharibu kila kitu kwa upande wa Diddy. Baadhi ya rapa maarufu kama Xzibit na 50 Cent walikuwa wa kwanza kusema hadharani kuhusu hayo. Watu wa karibu na Diddy, ikiwa ni pamoja na wale waliokuwa wakimlinda, walizungumza kuhusu jinsi Diddy alivyokuwa akilala na wasanii katika vyumba vya hoteli wakiwa wawili peke yao. Hii ilijumuisha rapa kama Ja Rule pamoja na rapa pia mchezaji filamu maarufu Will Smith. Baadhi ya rapa kama The Game walieleza jinsi walivyokuwa wakiishi chini ya ushawishi wa Diddy na jinsi alivyoweka ahadi ya kumsaidia kumsainisha chini ya lebo ya Bad Boy Records. Hata hivyo, Diddy alimwomba The Game kuanza kuishi naye nyumbani kwake, jambo ambalo lilionekana kuwa sehemu ya mpango wa kumvuta katika mazingira ya kibinafsi na ya kikazi. Diddy alimwambia The Game kuwa watakuwa pamoja kwa miaka 2, akimshirikisha kila kitu alichotaka, akimpa pesa, magari ya kifahari na kumwandalia safari mbalimbali nje ya nchi. Alimwahidi kumsaidia kwa kila kitu, lakini licha ya ahadi hizo zote, baada ya miaka 2 Diddy na The Game hawakuwahi kufika studio pamoja kurekodi wimbo hata mmoja. Lengo la Diddy katika yote haya lilikuwa kutumia utajiri wake kama njia ya kuwavutia na kuwachukua watu chini ya udhibiti wake. Aliwapa kile walichohitaji ili wakubali, na kwa kufanya hivyo alijenga mfumo ambapo aliweza kuwatumia watu kwa maslahi yake binafsi, akiwafanya wafuate maagizo yake na kumtumikia. Hivi unajiuliza kwa nini kati ya watu hawa wote hakuna hata mmoja alienda kwa polisi kuripoti kilichokuwa kinatokea? Diddy alikuwa na ushawishi mkubwa katika mziki wa Marekani. Alikuwa na uwezo kiasi kwamba aliweza kuharibu kabisa kazi ya msanii kwa muda mfupi sana. Baadhi ya wale waliokuwa wakifanya kazi naye aliwalazimisha kusaini mikataba ya kutofichua siri ili kuhakikisha kuwa kile walichofanya pamoja hakitawahi fichuka. Kwa kifupi, aliwanunua kwa pesa ili wafunge midomo yao. Ndivyo alivyoweza kumshikilia Cassie kwa miaka 15, akimtumia kwa kila alichotaka bila huyu mke wake kuweza kusema chochote, kwa sababu aliogopa kupoteza kila kitu, ikiwa ni pamoja na maisha yake. Haya mambo yamedumu kwa miaka 30 yakitokea, ingawa baadhi ya watu walikuwa wakiyasema kwa siri, hakuna aliyewahi kusubutu kufungua mashtaka. Hata hivyo, mnamo Septemba mwaka 2024 ndipo Cassie alipata ujasiri wa kufungua kesi, lakini muda si mrefu aliamua kuiondoa kesi hiyo akisema kuwa wamefikia makubaliano na Diddy. Hakuna anayejua kiasi cha pesa alichopewa, ingawa kuna tetesi kwamba alifungua hiyo kesi kwa sababu. Leo hii Diddy amekamatwa na yuko gerezani. Kwa hiyo ili Diddy afike gerezani, yote yalianza Februari mwaka 2024 baada ya kushutumiwa na msanii aliyeshirikiana naye katika biashara ya muziki aitwa Lori Jones, ambaye wengi mnafahamu kama Lil Lord. Alienda mahakamani akasema kwamba Diddy ndiye mtu mbaya zaidi aliyewahi kumuona, ambaye anaweza kufanya vitendo ambavyo hata shetani Ibilisi angevishangaa kuhusiana na masuala ya ngono. Alisema kwamba Diddy aliwapa wasanii wengi, wanawake kwa wanaume, madawa ya kulevya na kuwabaka, wakiwemo watoto. Lil Lord alisema kwamba vitendo vyote hivyo vina ushahidi na video kwa sababu Diddy alimwamuru Lil Lord kurekodi kila tukio. Lil Lord aliyasema haya mahakamani, lakini mawakili wa Diddy walisema kwamba yote haya ni ya uongo na ni madai yaliyobuniwa. Mawakili hawa walijaribu kumpa pesa Lil Lord ili swala hili limalizikie hapo hapo, lakini safari hii mambo yalikuwa yamefika mbali sana. Mwezi wa 4, waendesha mashtaka waliomba mahakama kutoa hati zinazoruhusu upekuzi wa nyumba zote za Diddy, nyumba kwa nyumba, kutokana na utofauti wake. Walipekua makabati, hard disk pamoja na kompyuta. Hapo ndipo video maarufu sana ilipopatikana ikimwonyesha Cassie akipigwa na Diddy wakiwa hotelini.
Hizi ndizo picha zinazomwonyesha Diddy akiwa amevaa taulo jeupe akimpiga sana mwanamke huyu mateke na ngumi, akimwangusha chini na kumkanyaga. Baada ya hapo, Diddy aliachia video akiomba msamaha, lakini msamaha huo ulikuwa kama kumwaga petroli kwenye moto, kwa sababu watu tayari walikuwa wamekasirika sana. Imethibitishwa kwamba msamaha huo haukutoka moyoni mwa Diddy, kwani kwenye video inaonekana wazi kuwa ameandaliwa, kwani alihutubu kutoka kwenye karatasi aliyoandika. Zaidi ya hayo ni kwamba katika msamaha huo alimaliza bila ya kutaja wala kumwomba msamaha Cassie. Mnamo tarehe 16 Septemba mwaka 2024, Manhattan huko New York, Diddy alikamatwa kufuatia mashtaka ya unyanyasaji wa kingono. Baadhi ya mashtaka kurejea hadi mwaka 1990. Sasa mshtaki wa 12, Anna Kane, aliyewahi kuwa mke wa nyota pia mchezaji wa NHL Evander Kane, alijitokeza hadharani mnamo Disemba mwaka 2024 na kufichua kuwa yeye ndiye mlalamikaji wa kesi ya ubakaji wa kihistoria dhidi ya Diddy. Anna alidai kuwa akiwa bado ni kijana mdogo teenager, alisafirishwa hadi New York kwa ndege kisha kubakwa kwa pamoja, yaani gang rape, kijumuisha Diddy pamoja na wanaume wengine. Tukio hilo linatajwa kama sehemu ya madai ya ulaghai wa kingono na ukatili mkubwa uliodumu kwa miaka mingi. Mtu wa 11 aliyeibuka kumshtaki Diddy, Talia Graves, mwanamke anayesema kuwa mwaka 2001 Diddy na mlinzi wake walimshika, wakamfunga, wakambaka kwa kurekodi tukio hilo. Diddy anakanusha mashtaka haya yote. Bwana Combs ana umri wa miaka 55. Alikamatwa tarehe 16 ya mwezi Septemba, akakamatwa katika hoteli moja huko New York. Alikamatwa kwa tuhuma za kupanga kupata faida kupitia uhalifu, kutumia watu kwa ngono kwa faida binafsi na kusafirisha watu kwa madhumuni ya kuwatumikisha katika biashara ya ukahaba. Viongozi wa mashtaka wa Marekani wamemshutumu Bwana Combs kwa kuanzisha mtandao wa uhalifu ambapo aliwadhulumu na kuwaudhi wanawake na wengine waliokuwa karibu naye. Alikuwa akiwanyanyasa na kuwafanyia matendo mabaya bila ridhaa yao ili kutimiza tamaa zake za kijinsia, huku akijaribu kulinda jina lake na kuficha tabia zake mbaya. Wanashutumu Diddy kwa kutumia madawa ya kulevya, nguvu pamoja na jina lake ili kuwashawishi wanawake na kuwauza katika shughuli za ngono kwenye sherehe ambazo zingekuja kumaliza siku nyingi. Sherehe hizo ziliitwa free calls na zilihusisha matendo ya ukahaba na kunyanyasa wanawake. Waendesha mashtaka wamesema kwamba waligundua bunduki, risasi na chupa zaidi ya 1000 za mafuta ya viwanishi wakati wa msako kwenye nyumba za Diddy huko Miami na Los Angeles mwezi Aprili mwaka 2024. Hii ilionyesha kwamba Diddy alikuwa akijihusisha na shughuli haramu za ukahaba na uhalifu. Inasemekana kwamba waendesha mashtaka walizungumza na wahalifu wengi ambao walifanya kazi na Diddy Combs pamoja na baadhi ya watu wanaomshtaki katika siku hizi. Vilevile bado milango ipo wazi kwa watu wanaoweza kuleta mashtaka zaidi. Ni wazi watakuja. Diddy Combs anakana tuhuma zinazomkabili na mwanasheria wake alisema kwa waandishi wa habari kwamba Diddy ni mpiganaji ambaye haogopi mashtaka hayo. Combs sasa anashikiwa katika gereza la Brooklyn, gereza maarufu kwa kuwa na ghasia nyingi, vurugu kali na kutowajali wafungwa wake. Gereza hili lina vyumba maalum kwa wafungwa walioko katika hali ya kipekee. Vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti kuwa Sean Diddy Combs anashikiliwa katika gereza la Metropolitan Detention Center MDC lililoko Brooklyn, New York, katika chumba cha pamoja na Sam Bankman-Fried ambaye ni mkurugenzi wa zamani wa kampuni ya FTX aliyehukumiwa kwa kosa la udanganyifu wa fedha za kidijitali cryptocurrency na kuhukumiwa kifungo cha miaka 25 jela kwa kuwatapeli wawekezaji. Timu ya wanasheria wa Diddy iliomba aachiliwe ili aendelee kujitetea akiwa huru kwa sababu mazingira ya gereza hiyo ni magumu sana kwa afya yake. Hata hivyo, waendesha mashtaka wamesema kuwa kuna hatari kubwa ya Diddy kutoroka kwa kutumia ndege, hivyo basi ombi lao la kuachiliwa limetupiliwa mbali.
Ameweza kuomba mara mbili na kukataliwa kwa kuachiliwa kwa dhamana ya muda, na kwa hivyo ataendelea kushikiliwa gerezani mpaka kesi yake itakapomalizika. Diddy Combs anakabiliwa na mashtaka mazito ambayo inaweza kumletea kifungo kati ya miaka 15 hadi kifungo cha maisha ikiwa atapatikana na hatia. Ni akina nani kwa kweli wanaomshtaki? Ni akina nani waliopata ujasiri wa kufungua kesi baada ya zaidi ya miaka 30? Sean Diddy Combs akiwa ni mtu ambaye kwa muda mrefu alionekana kuwa hawezi kuguswa. Mshtaki wa kwanza ni aliyekuwa mpenzi wake, Cassie Ventura. Tulishawahi kumzungumzia hapo awali, na ndiye aliyekuwa wa kwanza kufungua kesi dhidi ya huyu mwanaume aliyejiita Bad Boy for Life. Kwenye kesi aliyowasilisha Novemba 11 mwaka 2024, mwanamke huyu ambaye ni mwimbaji na pia mwanamitindo maarufu alisema kwamba Diddy alimshikilia kama mateka na kumfungia kwa zaidi ya miaka 10 akimtumikisha katika matukio ya ukatili, unyonyaji ngono kwa maslahi yake binafsi. Combs alikanusha waziwazi madai haya, lakini siku moja baada ya kesi kuwasilisha kesi mahakamani, pande zote mbili zilieleza kuwa zilifikia makubaliano ya kusitisha shauri hilo kwa maridhiano. Hata hivyo, wakili wa Combs alisisitiza kuwa makubaliano hayo hayakuwa na sehemu yoyote inayokiri kuwa mteja wake alifanya jambo lolote baya. Lakini mnamo mwezi Mei mwaka 2024, CNN ilipata na kuchapisha video kutoka mwaka 2006 inayoonyesha Diddy na Ventura wakiwa kwenye hoteli. Hii ndio video niliyotaja hapo awali, tukio ambalo Ventura alizungumzia kwa kina katika mahojiano yake na vyombo vya habari. Hatimaye Combs alikiri na kuonyesha majuto juu ya tukio hilo kupitia ujumbe wa video aliochapisha kwenye Instagram.
It's so difficult to reflect on the darkest times in your life. Sometimes you got to do that.
Alisema, "Nimeumizwa sana na kile nilichokifanya."
I was fucked up.
Akaongeza, tabia yangu katika ile video haiwezi kusameheka.
I hit rock bottom, but I make no excuses. My behavior on that video is inexcusable.
Pia alisisitiza kwa kusema, ninawajibika kwa matendo yangu.
I take full responsibility for my actions in that video.
Watu wengine 10 wakiwemo mwanamume mmoja nao wamefungua kesi dhidi ya Combs. Joyce Casameris alisema kuwa Cassie Ventura alimpa ujasiri wa kuzungumza na kufichua yaliyomtokea. Alidai kwamba Diddy Combs alimlazimisha kimapenzi wakati alipokuwa mwanafunzi katika Howard University mwaka 1991. Kana kwamba hayo hayatoshi, Diddy mwenyewe alionyesha watu video ya tukio hilo alilorekodi. Mawakili wa Combs walisema kwamba kesi hii imelenga tu kumtapeli fedha, wakidai kwamba kesi hii haina mashiko na inapaswa kupuuzwa kabisa. Liz Gardner naye anamtuhumu Diddy pamoja na Aaron Hall, msanii maarufu wa R&B, kwa kumpa vilevi na kisha kumbaka bila ridhaa yake. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 16 tu. Mwanamke huyo anadai kuwa siku iliyofuata Diddy alimfuata nyumbani kwao na kumkaba koo hadi kupoteza fahamu. Hata hivyo, wakili wa Diddy alisema kwamba madai haya yote ni ya uongo na yamebuniwa kabisa. Madai haya matatu ya awali yaliwasilishwa kwa msingi ya sheria za Marekani ambazo zinatoa haki kwa watu wazima waliowahi kukumbana na unyanyasaji hata kama ulifanyika wakiwa bado vijana, bila kujali mahali tukio hilo lilipotokea. Mwanamke mmoja anayejulikana kwa jina la Jane Doe anadai kuwa Diddy Combs na Puff, mkurugenzi wa studio ya Bad Boy Records, pamoja na mtu mwingine watatu walimlazimisha kufanya mapenzi, wote watatu wakiwa katika studio ya New York. Tukio hilo linadaiwa kutokea alipokuwa na umri wa miaka 14 akiwa mwanafunzi wa shule ya sekondari. Baada ya muda mfupi, Bwana Combs alizungumza kwenye mitandao ya kijamii akisema kuwa anakataa vikali madai yasiyo na msingi kutoka kwa watu wanaomshutumu kwa lengo la kumshinikiza kutoa pesa. Aliendelea kusema kuwa ni juhudi za kumtapeli kwa njia zisizo halali. Mawakili walisema kesi hiyo haina misingi na waliomba itupiliwe mbali kwa kuwa ni upotevu wa muda. Huff naye aliita shtaka hilo kuwa ni habari ya uongo. Rhodri Jones au Lloyd ambaye tulishawahi kumzungumzia ni mtayarishaji wa mziki na pia mtengenezaji wa video. Alifanya kazi kwenye albamu ya hivi karibuni ya Diddy, lakini naye ameshtumu kwa kuunda mtandao wa kupata pesa kupitia uhalifu, ambapo alilazimishwa kununua dawa za kulevya, kulipa makahaba na kurekodi video za ngono. Pia anamtuhumu Diddy pamoja na mwigizaji wa filamu Cuba Gooding Jr. kwa kumbaka na kufanyia unyanyasaji wa kijinsia bila ridhaa yake.
Grace O'Malley aliyewahi kufanya kazi kwenye boti ya kifahari inayomilikiwa na familia ya Diddy mwaka 2020, naye amemshtaki kijana wake Christian King Combs kwa unyanyasaji wa kijinsia. Amedai kuwa kwenye boti hiyo kulikuwa na waliolazimishwa kujiuza kwa watu maarufu wakati wa usafirishaji wa watu mashuhuri na wa hadhi ya juu, kwamba shughuli za ngono zilifanyika kwa kila njia inayowezekana. Crystal McKinney naye alisema kuwa alitekwa na kufanyiwa unyanyasaji wa kijinsia na Diddy baada ya tukio la Men's Fashion nchini Ugiriki mwaka 2003 alipokuwa na umri wa miaka 12. Mwanamke huyu pia anadai kuwa Diddy alimwekea vikwazo katika tasnia ya wanamitindo akimzuia kupata fursa za kazi. April Rampros ni mwanamke mwingine anayesema kuwa alikutana na Diddy Combs alipokuwa mwanafunzi katika Fashion Institute of Technology huko New York mwaka 1994. Alisema kuwa matukio ya ngono walioshiriki yalikuwa ya kutisha. Aidha, alidai kuwa alilala na Diddy mara nne katika miaka ya 2000. Adria English aliyewahi kuwa mwigizaji wa filamu za pornografia alifanya kazi na Diddy Combs katika miaka ya 2000. Anadai kuwa alitumiwa kama chombo cha kuamsha tamaa za mwili na kuleta faida za kifedha kwa wengine katika sherehe maarufu za White Parties, hafla ambazo wahudhuriaji wote walitakiwa kuvaa mavazi meupe. Sherehe hizo zilipangwa na Diddy pamoja na mkewe na zilifanyika nyumbani kwao huko Miami. Kwa mujibu wa Adria, alilazimishwa kushiriki vitendo vya ngono katika mazingira ya unyonyaji, akieleza kuwa alihisi hana udhibiti juu ya mwili wake katika ulimwengu huo wa kifahari lakini katili. Dawn Richard, mwanamke aliyewahi kushirikiana na Diddy katika tasnia yake ya muziki, anadai kuwa alishuhudia Diddy akimnyanyasa Cassie Ventura. Alisema kuwa aliguswa na tukio hilo. Alikumbana na hofu kubwa kwa kuwa Diddy alimwambia kuwa angeweza kumuua kama angeingilia kati. Taria Graves, akisapotiwa na wakili maarufu wa masuala ya celebrities Gloria Allred, anadai kuwa Diddy Combs pamoja na mlinzi wake Joseph Sherman walimshika wakamfungia ndani, wakamtendea unyanyasaji wa kijinsia. Baada ya tukio hilo, walichukua video na kuzisambaza kwa wengine. Wakili wa Combs alikana vikali madai yote ya unyanyasaji wa kijinsia yaliyotolewa na watu sita wa awali. Akizungumza kwa niaba ya mteja wake, wakili huyo alisema kuwa madai yote hayo ni ya uongo na hayana msingi wowote wa kisheria. Aidha, aliwashutumu wale waliomwelekezea tuhuma hizo, akidai kuwa wamekuwa wakieleza taarifa zisizo na ukweli na kwamba hawana ushahidi wa kutosha kuthibitisha madai yao. Kwa upande wa utetezi, wakili huyo alisisitiza kuwa Combs anachukulia tuhuma hizo kwa uzito mkubwa na yuko tayari kujitetea mbele ya haki na sheria. Ni kweli huenda wakaja watu wengine wanaomshutumu Diddy kwa matukio kama haya. Ni swala la muda tu. Yanayoendelea kumtokea Diddy Combs yatukumbusha yaliyomtokea R. Kelly ambaye alishutumiwa na kuhukumiwa kwa makosa ya unyanyasaji wa kijinsia ambapo baadaye alihukumiwa kifungo cha gerezani. Ni kweli hakuna anayeweza kujua ni vipi mambo haya yatakavyomalizika, lakini sio mbaya, ni swala la muda tu. Muhimu kusubiri uchunguzi na mchakato wa kisheria kuendelea. Ikiwa kuna ukweli katika madai, basi ni muhimu kwa haki kutendeka. Hata hivyo, hatuna la ziada.